Mheshimiwa Mwanajuma akiwa amefuatana na kikosi kazi cha mkoa amesema karafuu inatumiwa katika mambo mbalimbali, hivyo amewataka wamiliki hao kuweza kuitunza karafuu ili iweze kuwanufaisha wao na taifa kwa ujumla.
Hifadhi karafuu zetu katika hali ya usafi. Nyewe wenyewe mnajua, mkenda pale mnafurahi kuambiwa karafuu yangu ni grade 1. Ukiambiwa grade ya 3 unavimba kweli kweli, wengine wanapakia tena wakarudi na polo lao la karafuu, hawataki kuiuza. Sasa kufika ile ya grade lazima na wewe uitunze. Karafuu ina mahitaji mengi. Karafuu ni chakula, haifai kuiweka hivyo ambavyo tunaiweka. Wengine wanaiweka barabarani, watu wanakanyaga, wengine wanafanyaje, wengine. Sasa tuitunze. Unapoitunza na wewe karafuu unafurahi kwenda ZSTC kuambiwa wewe grade 1.
Aidha, amewataka wamiliki hao kutokusanya karafuu kavu katika kambi zao na badala yake kuuza katika shirika la ZSTC na kupiga vita ununuzi wa karafuu kwa pishi na kikombe katika maeneo yao, kwani ndio unaopelekea wizi wa zao hilo.
Ndo ambao wanawadhalilishia hata kuibiwa mashamba yetu. Watoto wanakwenda, vijana wanaingia, wanachuma, baadaye mtu anataka shilingi 10,000, 5,000, inakuwa rahisi, anaenda kuuza kikombe, anachukua pesa. Kwa hivyo hawa ndo wanaotusababishia wizi. Sie tunawapinga sana, na nyinyi wapigeni vita.
Naye kamanda wa polisi wa mkoa wa Kusini Pemba ambaye pia ni kamishna msaidizi mwandamizi Shehan Mohamed Shehan amewataka wamiliki wa mikarafuu kuweza kuripoti polisi pale vibarua wao wanapoanguka mikarafuu kwa kuweza kupata haki zao kwa urahisi.
Kama hayakuripotiwa kesi hiyo tukatoa PF3 kwa yule mwathirika, kwa kweli huwa tatizo kidogo, na ndio anapokuja malalamiko mengi kwa ZSTC hawataki kulipa, lakini kumbe ni bima, hawawezi kulipa kama hawana vielelezo vya polisi.
Nao wamiliki hao wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika uokoaji wa zao hilo ikiwemo majamvi, sambamba na kulitaka shirika kuweza kuwapatia mikopo kwa wakati.
Wakitoa mikopo watoe kwa wakati na halafu waondoe yale masharti makali. Unakaa mtu anakaa pengine wiki mbili tatu hajaja, akija siku karafuu hizi unakutia karafuu shakatwa. Kwa hilo ni wimbi kubwa na ni tatizo sugu, ni changamoto kubwa. Ni kulitaka upande wa shirika yani wawe karibu sana na wakulima, kwa sababu kuondoa malalamiko ya hapa na pale mbele yenu na hadi kwa Mwenyezi Mungu na mbele yenu kabisa kwamba karafuu tutaliuzia shirika, wala hatushawishiki na kuwauzia tuwapishi.
Muhimu nililokuwa nalo, mashaka nilionayo kwanza ni majani.
Wananchi wa kisiwa cha Pemba wameanza kuliokoa zao la karafuu za mwaka ndani ya mwezi huu. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.